Hello, kwa jina naitwa Dr. Mittoh Isaac. Namshukuru Mungu tena kwa kuweza kutujalia muda na wasaa tuweze kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na baada ya kusema hayo, mada yetu ya leo itakuwa inahusiana na what we call muscle spasms, maumivu ya misuli, pamoja na kitu fulani ambacho ninataka pia nijibu maswali baadhi ya watu walikuwa wakiniuliza kuhusiana na muscle twitching. Alright, nikisema muscle twitching ni ile hali ambayo unaweza ukawa umekaa ukasikia kama msuli unacheza. Involuntary, yani hujauchezesha. Alright, ni tofauti kama unaochezesha maziwa huku juu, lakini msuli wa mguuni, sehemu yote kwenye paja unaweza ukasikia tu unacheza involuntary kipindi ambapo hufanyi shughuli yoyote. Now there is a cause to that, alright? Watu wengi huwa wanaona kwamba ni hali ya kawaida inakuja inapotea, lakini wengine utakuta imepersist, yani imepersist kwa maana ya kwamba siku mbili tatu au kwa muda fulani mfululizo ambao inakuwa ni disturbance kwa namna moja au nyingine. Na kwa sababu tuna mada mbili ndani ya kipindi kimoja, ningependa tuanze kwanza na muscle spasms. Alright, maumivu ya misuli ndani ya mwili yanasababishwa na nini? Now tumeona the best remedy, watu wengi huwa wanakimbilia kujichua. Kuna dawa mbalimbali ambazo wanazitumia, either ni za pharmaceutical au wanatumia dawa za asili kwa ajili ya kuweza kupata unafuu kwenye ile misuli, and most likely which they do work for that particular moment, lakini ili kuweza kuondokana na hili tatizo la muscle spasms, there is a right approach to that. Alright, kwenye kila kipindi tunajaribu kufundisha the cause. Alright, causative factor ya matatizo haya hayasababishwi na uzito, hayasababishwi na kuwa athleticism, labda michezo kuwa mingi sana, hapana. Ila wakati mwingine inasababishwa tu na mwili wako kutokuwa na uwezo bora wa kufanya kazi. We understand that mwili wa binadamu unapoona kuanzia kichwani mpaka mguuni, alright, every organ inside the body or every system inategemeana. Kuna ile synergistic operation ambayo inaendelea ndani ya mwili, yani shughuli za mwili zinategemeana. Unapovuta oxygen ni kwa ajili ya kuanzia nywele mpaka kwenye mguu, alright, damu, everything else kinategemea oxygen. Unapokula chakula hakiingii tu tumboni, una feed nywele, una feed everything, uti wa mgongo na kadhalika. Kwa hiyo treating the body kama separate organ or separate entity. Unapopata labda muscle spasm, mtu anakupa dawa ya muscle spasms, you are not diving in the cause, alright? Unakuwa umefanya juu juu, yani kwa maana ya kwamba umefix zile dalili, lakini the cause bado hujaitackle. Now the cause ya muscle spasms kawaida huwa ina relationship kubwa sana na hyperactivity ya tezi fulani ambazo zinapatikana nyuma ya hii tezi ya thyroid. Hapa mbele kuna tezi imekaa kama kipepeo tunaita thyroid gland. Nyuma yake kuna pini moja, mbili, tatu, nne. Upande wa kushoto mbili, upande wa kulia mbili, zinaitwa parathyroid. Alright? Parathyroid gland inatakiwa inazalisha hormone zinaitwa parathormone kwa ajili ya kuweza kusaidia calcium utilization, calcium ambayo iko balanced vizuri ndani ya mwili kuweza kutumika kwa ajili ya aidha mifupa, nerves, seli mbalimbali pamoja na seli za kwenye misuli. Now ikitokea kwamba you have low concentration ya hii hormone ya parathormone ambayo inatoka kwenye parathyroid gland, utaanza kuona kwamba you're utilizing au unatumia madini ya calcium kidogo, na kama inatumika kidogo, mengi yanabakia kwenye damu, lakini kule anakotakiwa kwenda kutumika hayafiki, and the reaction of that utaanza kusikia spastic condition, misuli inakaza. Na kwenye hii issue ya kukaza misuli, it's very different na mtu ambaye anafanya mazoezi. We have seen athleticism ambao labda wanakimbia, wanacheza mpira, anaweza kawa anakimbia msuli ukamshika ghafla. Alright, ile ni kwa sababu ya xenobiotics. Alright, unapokuwa unafanya mazoezi, any kind of physical stress, mwili wako unazalisha what we call lactic acid, na tabia za acid zikiwa overloaded inside the body, acid inasababisha stiffness. Alright, unaweza ukashangaa kama msuli umekaza. Alright, now msuli kukaza na msuli kuuma, those are two separate systems. Unaweza ukakaza ukawa unauma, ukiupiga piga baadaye huwa unaachia, lakini ile ni sequence tu ya muda mfupi. Lakini hata yule athleticism pia anatakiwa angalie mifumo yake hasa ya kufilter lymphatic system pamoja na diet yake, lakini pia angalie filtration kwenye figo inafanyaje kazi. If not, if kama ni mgeni na ni athlete, angalia video yetu ambayo inahusiana na uchujaji wa sumu mwilini, inaitwa detoxification. Tumeipost hapo kwenye page yetu, either ni Instagram au ni YouTube. Utajifunza zaidi kuhusiana na filtration ya hizi acid and it increase your performance. Lakini tukirudi kwenye upande wa spastic condition ya muscles, maumivu ya misuli kwa mtu, utakuta ni mama mtu mzima analalamika misuli inauma. The reaction of that ni kwa sababu mwili wako unakuwa na low concentration na utilization ya madini ya calcium, kwa sababu hizi tezi ambazo nimezungumzia za parathyroid ambazo zimekaa kama pini nyuma ya tezi ya thyroid hazizalishi what we call parathormone, hormone ambayo inatokana na zile seli za kwenye parathyroid. Kwa ukiwa na PTH au production ya parathyroid hormone kwa kiwango kidogo, calcium haitatumika, and the reaction of that utaanza kuona different types of symptoms, most likely maumivu kwenye misuli. Na tukija kwenye upande wa twitching, Alright, hii muscle twitching tunaita, yani kuona msuli unacheza bila kufanyisha shughuli yoyote. Umekaa tu unashangaa tu chichichicha, either ni kwenye biceps au triceps, au unaweza ukasikia tu kwenye miguu, obturator muscles, au kwenye paja, some place inacheza tu. Muscle twitching mara nyingi ni kwa sababu ya hyper production ya parathyroid hormone, tunaita hyperparathyroidism. Alright, yani una produce more hormones za parathyroid gland kwenye ile ile tezi zile ambazo ziko nyuma ya thyroid. Na ukiwa na overproduction ya PTH, parathyroid hormone, inaweza ikapelekea ukapata ile tatizo la muscle twitching, misuli kucheza, kwa sababu una overutilize yani unatumia zaidi madini ya calcium ndani ya mwili na reaction yake kwenye misuli ndio hiyo. Now, kwa nini unazalisha hii parathyroid hormone kwa wingi, PTH? Ni kwa sababu ya low concentration ya vitamin D. Ukitaka kuimaster vizuri na kuweka balance vizuri inayohitajika mwilini, you have to get back kwenye vitamin D, uangalie concentration ya vitamin D yako ikoje. Lakini as we know, mazingira yetu yanatubana, hatupati hii natural source ya vitamin D ambayo inatokana na jua. Kwanza look at the way we cover ourselves, the way kwanza tunavaa nguo, utakuta hii mwili wako umetengenezwa na ngozi, hii cover ya nje. Now if you cover your skin too much, it means hata sehemu inayobakia ya kuweza kuabsorb vitamin D rays inakuwa kutoka kwenye sun rays I mean vitamin D kutoka kwenye sun rays inakuwa ni ndogo sana, ni mikono na assume hapa ningekuwa nimevaa long sleeves ningekuwa ndo kabisa hii portion yote isingeonekana, lakini luckily enough I'm wearing this. Lakini hatusemi kwamba mvae nguo uchi, no, ila dunia imebadilika kwenye aspects nyingi, most like kwenye social, yani kwenye socialism, yani kuna tatizo hapo, lakini the right approach ni kwamba we are not getting that now. Kama hatupati basi tujitahidi angalau hata kwa kidogo, asubuhi upange upate ile tunaita ni sunbath. Okay, yani sunbath kwa maana ya kwamba ukae tu uote jua for some time, itasaidia, utapata kidogo, lakini pia upate supplementation ya miti dawa. Na kuna mti dawa pekee duniani ambao unaitwa alfalfa plant ambao wenyewe una more than 4729 international units za vitamin D ambazo zinahitajika mwilini. As we know, concentration ya vitamin D kwenye mwili wa binadamu ni kuanzia 1800, alright, international units, lakini at least ukiwa unatumia mmea as a supplement kila siku na hilo jua la asubuhi unalipata, utapata kiwango cha vitamin D ambacho kinahitajika. Na hichi kiwango kitasaidia kushusha hii hormone ya parathyroid hormone PTH kutoka kwenye hizi tezi ambazo zinaitwa parathyroid, ili kuweza kupunguza utilization ya calcium isiwe kubwa. Ikiwa kubwa, calcium, magnesium and flavonoids, utaanza kuona spastic condition inatokea, lakini twitching, yani hiyo, sorry, so spastic condition, hiyo twitching ability, kuona kama misuli yako inacheza, alright, huichezeshi lakini unaona inacheza tu anyway. Unaweza ukasikia hata msuli kwenye mdomo hapa, you are moving your lips zako, unajaribu kuzishikilia lakini involuntary unazisikia zina shake. Alright, now all of that ni kwa sababu ni overutilization ya calcium. The reason of that ni kwa sababu kuna higher production, kuna uzalishaji mwingi wa hormone ya parathyroid hormone. Lakini pia kwa nini inazalishwa kwa wingi ndani ya mwili ni kwa sababu ya low concentration ya vitamin D. Alright, kwa tukipandisha vitamin D, PTH itashuka, itapunguza pia kwenye upande wa utilization ya calcium, and the reaction of that tutaachana na hii issue ya twitching. Alright, misuli kucheza. Alright, kwa ukifanya hivyo you'll be on the safer side. Lakini pia kuna other side effects za kupata high concentration ya PTH, parathyroid hormone, kwa kuona kuna issues kama za kidney stones unaweza kuwa unapata, alright, mawe kwenye most likely mawe kwenye figo. Now the reaction of that ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa calcium oxalate, vinaweza vikaanza ku crystallize under acidic sky kama mwili wako pia una high concentration ya acid. Kwa calcium zile kama zinakuwa utilized kwa wingi zinaweza zikaanza ku crystallize na mwisho wa siku ukatengeneza mawe kwenye figo. Alright, na pia unaweza uka increase hata rate ya urination ndani ya mwili inaweza ikawa ni kubwa sana. Kwa the right way to fix this ni uende kwenye cause. Now kwa kusummarize tu kwenye kipengele cha kwanza tumezungumzia kwenye spastic condition ni kwa sababu ya uzalishaji mdogo wa hormone ya parathormone ambayo inatoka kwenye hizi tezi za parathyroid. Alright, kwa hiyo hapa cha kufanya lazima utumie parathyroid formula and also you have to change your diet. Kwenye kula more fruits, kula matunda kwa wingi, more than 60% of your diet inatakiwa iwe fruits. Alright, na upande wa pili utumie botanical formulas au miti dawa katika kituo chetu kwa ajili ya kuweza kuregenerate na kurebuild ile tezi ili uweze kuutilize calcium vizuri, uondokane na maumivu ya misuli. Na kwenye upande wa pili, kwenye hii kesi ya kuona misuli inacheza tunaita twitching, alright, kama kucheza cheza hivi, msuli wowote ule kuanzia kichwani, mguuni, anywhere, unaweza kuwa unaona unacheza tu bila wewe kuutikisa, involuntary. Alright, the cause of that ni kwa sababu ya low concentration of vitamin D. Now ku solve case ya vitamin D, find time, Ya kuota jua, jua la asubuhi, fanya sunbathing and then after that tumia pia supplementation ambayo itakusaidia kwa sababu huwezi ukakaa muda mrefu hiyo, lazima uende kwenye shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo supplementation inatokana na mmea wa alfalfa ambao una more than 4729 international units za vitamin D, itakusaidia kama supplementation. Alright, and then baada ya hapo utaenda sasa, ukipandisha concentration ya vitamin D, PTH au hii parathyroid hormone itashuka, itaenda ku normalize kwenye upande wa utilization ya calcium, itakusaidia kuondokana na possibility ya kupata mawe kwenye figo na hii kesi ya twitching, misuli kucheza. Alright, that's how you fix the cause, na hii ndio namna pekee unaweza ukajisaidia, lakini we have to understand that humans, we are not carnivorous. Sisi ni tropical species. Now tropical species mara nyingi chakula chao ni matunda. Alright, jitahidi kula varieties, yani eat many fruits as you can kwenye variety kubwa. Kama hujui kuchanganya matunda, the right way ni kula tunda moja moja. Alright, just be very simplistic, just see what nature does. Alright, angalia bonobos kwenye mazingira yao ya asili, huwezi ukakuta anakula tikiti, maembe, papai, parachichi hapa, hapana. Utakuta anakula one fruit at a time. So kama huna knowledge nzuri ambayo ni anopsology kwenye kuchanganya matunda, base kwenye simplicity, na simplicity ni kula tikiti peke yake, eat them alone or leave them alone. Kula maembe peke yake, pishanisha muda, kula parachichi peke yake au kula tunda lingine peke yake, sio kuchanganya. Ukichanganya unaweza ukapata bloating au stomach discomfort ambazo zitakusumbua na utaona kwamba matunda tena hayana faida. Kwa hiyo the right away, just be very simplistic. Fruits that are very sweet and nice, they're gonna help you to build your health. Now, kwa maelezo zaidi kuhusiana na hizi topic au unahitaji msaada zaidi, wasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.